Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: ushiriki wa wanaume katika maandalizi ya kujifungua.
Ehe, miongoni mwa matatizo makubwa sana yaliyotikisa dunia ilikuwepo ni vifo vya wanawake wajawazito. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO ilisema kwamba matatizo haya yamepungua kwa kiasi kikubwa kama miaka 10 hivi iliyopita, lakini kwa nchi zetu hizi zinazoendelea, mojawapo ambayo ni Tanzania, hii tatizo bado limekuwa ni mwiba.
Ndio.
Na sababu moja ya sababu ya kusababisha vifo kwa wanawake hususan wakati wa kujifungua ilikuwepo wanaume kuto kushiriki wakati mwanamke, dada naona ametingisha kichwa, wakati mwanamke anajifungua. Umetingisha kichwa dada, una mtazamo gani?
Kweli mada yako unaosema ni kweli. Wanaume, yani katika njia kubwa wanaume huwa hawashiriki kabisa katika swala la kuwasaidia wanawake kwenye kujifungua.
Okay, swali tunalojiuliza leo hii ni swali gani Masai?
Ndio. Tunauliza hivi, kuna umuhimu wa wanaume kushiriki katika maandalizi ya kujifungua?
Ehe, kuna umuhimu.
Umuhimu upo mkubwa sana katika mwanaume. Kwa sababu hata anapopata ujauzito hata mwanzoni anatakiwa yeye ndo akumliwaza mkewe ili hata kama anaye pia anakuwa na moyo, kwa sababu mwanamke ukipata ujauzito kama hujawahi kujifungua unakuwa na mashaka sana. Lakini unakuta mwanaume akishaona tu una mimba tena hata time na wewe hana.
Jambo la kujifungua kwa mwanamke kwanza limesimama katikati ya uzima na mauti. Ni kweli analeta kiumbe kipya duniani, lakini vile vile anaweza akapoteza uhai wakati wa kufanya hiyo process ya kujifungua.
Maandalizi gani uliyafanya wakati mke wako anajifungua?
Maandalizi muhimu ya kufanya ni kiupande wa fedha, kiuchumi, ni vizuri kuanza kupanga mapema kwa sababu ile jambo si dharura, linajulikana kwamba baada ya miezi kadhaa tutapokea mtoto mpya.
Pia maandalizi ya nguo kwa ajili ya mama kwa ajili ya kwenda kujifungua.
Basi kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga katika mada yetu ya leo. Tunaende kwenye Zamandani.
Wazazi kwa maana ya baba na mama, na tunapozungumzia kwa mfano mimba inapotungwa, kwanza labda nianze niseme tu kwamba uhai unaanza pale mimba inapotungwa. Sasa tangu mimba inapotungwa mpaka siku ya kujifungua, wazazi wote wawili, baba na mama, wanategemeana. Na kimsingi ni vizuri watu wakafahamu kwamba mama anapokuwa mjamzito anamhitaji mwenzake, anamhitaji mwanaume kuliko wakati mwingine wowote. Anamfikiria, anamwaza na anahitaji amuone. Sasa wanaume mara nyingi, wanawake wakishakuwa na mimba wanaona kama ni kipindi cha usumbufu, lakini kwa kweli sio usumbufu, ni kipindi ambacho anamhitaji mwenzake, kwa sababu yeye tayari ana kiumbe kinachokuwa mwilini. Na sayansi sasa tulionayo sasa hivi inaonyesha kwamba watoto kuanzia miezi 4 tu, akiwa mimba ikishakuwa na miezi 4 tu, pale mtoto anaweza kutambua mahusiano ya wazazi wake. Kwa hiyo kama baba anaongea na mama, mtoto anaweza kumsikia baba yake tumboni, anakajua huyu ni baba wakati fulani. Kwa sababu tunaambiwa na tunashauriwa kabisa kwamba tukiwa wanaume tuongee na watoto wetu wakiwa tumboni mwa mama zao. Maandalizi haya yanapaswa kwenda kwenye uwepo wakati wote unapohitajika, lakini sio kuwepo tu, uwepo na uweze kutatua matatizo haya. Na tunapozungumzia kutatua matatizo, haiangalii uwezo wa kifedha ulionao. Unaweza kuwepo ukasaidia. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa mgonjwa, anahitaji, anavyojisikia anaumwa, anaongea na nani? Kumwambia anaumwa tumbo, kumwambia anaumwa kichwa, kumwambia anajisikia kizunguzungu. Nadhani mtu wa karibu ambaye anapaswa kumwambia ni baba. Kwa unaona kwamba ni swala la muhimu zaidi. Lakini kadri mama, akili ya mama inavyokuwa vizuri, inavyokuwa imetulia, ndivyo inavyosaidia mtoto tumboni kukua vizuri. Tujue kabisa kwamba kila lolote linalotokea, mama anapojisikia vibaya ina athari kwa makuzi ya mtoto tumboni. Akijisikia anaumwa, mtoto tumboni pia naye anaumwa. Akikasirika na mtoto kule tumboni anaathirika ukuaji wake. Sasa baba anapaswa kuwepo wakati wote. Sasa ninapokwenda kwenye kujifungua, nani anahusika kwanza na mimba hii? Ni baba na mama. Sasa hatuwezi kusema mama atajijua, baba yuko busy. Kipindi hiki tunashauriwa kama inawezekana upange na muda wa kutosha, uwe karibu. Kama unasafiri sana, basi kipindi hiki ujitahidi kupunguza safari ili uweze kuwa karibu.
Baada ya hiyo Zamandani, natumaini kwamba amepata mwanga wa kutosha dada. Huo sasa, hayo maandalizi yakoje? Hayo maandalizi ambayo mwanamume anafanya, anapaswa ashiriki kufanya yakoje?
Yaani ajiandae kifedha, Awepo eneo la tukio, awe karibu na mama wakati anajifungua.
Sasa kwa nini wanaume wanakuwaga wagumu kushiriki dada?
Wengine wanakataa wanaume kwa sababu unaweza labda kumwambia mume wangu kabla ya kujifungua labda naweza nisindikize clinic. Mwingine huwa anakataa kwamba mimi siwezi nikaenda kwa labda wewe uende na mama.
Mambo yanayotutia hofu kidogo, pana hofu kwenda kliniki, na hasa ukianza kulivalia njuga swala la kwenda kujifungua mama. Hata akina mama zetu au akina mama wakubwa katika jamii watakushangaa, wataanza kukwambia moja kwa moja, wewe haikuhusu hii, acha kabisa, tena hata usijue kinachoendelea ni kitu gani. Kwa ile pale inatuvunja moyo, tunakaa pembeni tu tunaangalia tu. Ndio maana tunapunguza kujihusisha. Jambo jingine, kwenda kliniki ni jambo zuri kwenda kliniki pamoja na mama, lakini sasa ukifika kule utakuta wewe peke yako ndio upo.
Kweli jamani hiyo.
Alafu
Kweli.
Siku hizi eti dada.
Sio kweli. Kipindi hiki
Inaelekea ukwenda mshikaji.
we
Nilikwenda, nilikuwa nafika peke yangu. Tena napewa upendeleo na uhai bwana, wewe umekuja angalau kidogo uhai. Ila wewe
au mwenzangu na mimi nini?
ni hapa mimi nakanusha. Sasa hivi kuna wanaume ambao tayari wanajielewa na anaelewa mwanamke ni nini katika familia na mwanamke ni nani kwake. Kana kwamba anapokuwa tu vile mjamzito, yani ni lazima atachukua, yani yeye ndo atakuwa kama sasa mwanamke kashakuwa kama mtoto na yeye ndo anakuwa kama mzazi. Katika kila process unakuta yupo naye.
Yaani mimi mpaka naenda kujifungua mume wangu kanisindikiza mpaka mlangoni, manesi wanamrudisha.
Kumbe ulipata, naona haya, lakini mbona tangu tumepata hapa wanadondoka moja moja, alianza huyu, naona na yule pale.
Kuna utafiti, kutokana na utafiti za shirika la afya duniani, mpaka sasa zaidi ya wanawake 287,000 hufa kila mwaka kutokana na vifo vya uzazi ambavyo vingine vingeweza kuzuilika. Na katika idadi hiyo inasemekana kuwa asilimia 99 huwa ni wanawake kutoka Afrika, hususan nchi zinazoendelea kama vile Tanzania. Sasa je, hali ya vifo vinavyotokana na matatizo kama haya hapa Morogoro ikoje?
kweli hali hapa napo inafanana sana na hizo takwimu. Hali si nzuri, watu wanapoteza sana uhai kipindi cha kujifungua. Na hilo nalo linachangiwa na hiyo hoja ya wanaume kutokushiriki. Ninataka kusema tu kwamba mwanaume anapokuwa ameshiriki kwa karibu na katika maandalizi, anakuwa amempa nguvu mwanamke, amemjenga kisaikolojia kwamba niko na mwenzangu, kwa tuko pamoja. Kwa wakati hata kama akisikia hali ya kuchoka na kukata tamaa, akikumbuka nyuma yangu kuna mtu, huwa anapata nguvu ya kuvuka hilo tatizo.
Upendo kwa baba kwa kina mama ni kitu cha muhimu sana. Ina maana kuwa kama baba hayuko, hana upendo na mama, hayupo karibu na mama mjamzito, hata yani ina maana kuwa hata mama pia anakuwa hana amani, ina maana anakuwa tu peke yake peke yake. Sasa utakuta mwanamke mwingine anajuta mpaka hata kuibeba ile mimba kutokana na baba jinsi anavyoonyesha upendo wake kwa mama, hana upendo na ule mama.
Kwa nini watu hawaendi kliniki? Kwa sababu kliniki inasemekana kwenda ni bure, si ndio? Au eti au
Watu wanatoka Nduki,
Jamii yetu inachukulia kwamba hasa wale akina mama wakubwa na umri uliokwenda, anaona huyu mwanamke anayekwenda kliniki na kuhudhuria kliniki sana kama anadeka vile. Kwa hiyo anamwambia usiende bwana, mimba yenyewe hii tu, tumeshakuwa na mimba zaidi yako.
Pia kuna majukumu kwa mama, kwa mfano wa vijijini. Mara nyingi unakuta shamba linamhusu yeye, anaweza akawa ni mjamzito lakini shamba anaenda.
lakini itamsaidia yeye mwenyewe.
Sasa yeye hawezi kwenda huko kliniki wakati huku kuna kupalilia, wakati huku kuna kazi ya kufanya shambani. Na mwanaume kama unavyojua, wanaume wengine vijijini kwao ni kazi ya kunywa pombe, shambani haendi wala sehemu nyingine hafanyi kazi. Kwa hiyo kwa kuto kufanya haya yote majukumu yanamlemea mama. Kwa hiyo hata kipindi cha kliniki akiwa kwa mfano ana mimba changa zile sijui mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaweza asiende kabisa.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada. Tumerudi, tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na mada. Sasa kama upo katika nafasi ambapo mume wako hataki kukupeleka kliniki, hataki kukusindikiza kliniki, wewe kama mwanamke unachukua hatua gani?
Kweli lazima nikamshtaki hata kama kwa wazazi, kwa sababu kama mwanaume tena kliniki hataki kunipeleka, na kliniki sasa hivi hauwezi kupokelewa pasipo mwanaume. Nitafanya nini pasipo kwenda kumshtaki kwa wazazi? Ndio hivyo, itabidi nishtaki wazazi, tuweke hata kama kikao tuongee.
Wapo wanaume wengine unaweza ukaenda kwa wazazi na wasije na akakaa kikao pia, lakini baada ya hapo asikupeleke. Basi mimi mawazo yangu mimi mama kama mama, wachukua tu majukumu yako unaenda kliniki, maana sio wanaume wote wanaokubali kwenda kliniki kwa kweli.
Wanaume wengi inasemekana kwamba hawapendi kuwepo siku ambayo mke wake anapojifungua pale, hawapendi kuwepo pale.
natoka Nduki,
Wewe ulikuwepo wakati mke wako anajifungua?
Ndio nilikuwepo.
Ndio eh? Mume wako wewe alikuwepo?
najitahidi.
Ndio
Kweli kweli?
kweli.
Kwa sababu mimi ndugu zangu wengi ni waoga sana kuwepo pale wakati mama anajifungua, wanasema tutamwona mtoto baadaye. Kwa nini? Nafikiria kwa nini wanaume wanakuwa waoga siku ambayo mama anaenda kujifungua?
Mimi kwa upande wangu naona ni utamaduni, yaani bado utamaduni, yaani tamaduni zetu za Kitanzania bado watu wanafikiria hivyo kwamba jambo la ujauzito na ni la kina mama zaidi. Kwa kujua baadhi saizi kama ulivyoona kwamba hapa umeuliza wawili watatu wanasema walikuwepo. Ni kweli kwamba watu wameanza kubadilika. Wameanza kubadilika kwamba wanahudhuria kipindi cha kujifungua, hata anakuwepo pale siku ya kujifungua hospitali, lakini sio kama zamani. Zamani wengi walikuwa wanaona tu ni jambo la kina mama, kina mama. Kwa hiyo utamaduni ndio uliokuwa umechangia hivyo.
Okay, pale kaka.
Mbuni.
Kinachochangia sana wanaume kutokuwepo pale, kuna tabia kamoja sio kazuri katika jamii yetu. Hiyo tabia ni ile kwamba mpaka shangazi yako aje au mama yako au ndugu zako wa karibu waje wamwangalie yule mtoto, amchunguze chunguze kama unafanana naye. Kwa pale mwanaume wanaogopa, anasubiri kwanza watu wampe, na watu wengi wakienda wakitazama wakisema yeye kweli anafanana na baba yake, anapata nguvu, anakuja mbele. Ila
Kwa hiyo wewe unakuwaga una uhakika.
mimi niko tofauti na wale, ila wengi wako huwa mpaka wasikie watu wanasemaje. Hata unaweza kwenda kumuona pale akakwambia nafanana naye kisirisiri, hebu kamwangalia mwanangu nafanana naye. Basi ukimwangalia angalia ukaona pua ya baba yake na vidole, basi ukimwambia anapata nguvu sana.
Anajipa moyo.
Dada, ungependa wewe wakati ukifika, ungependa mume wako awe pale?
Ningependa iwe hivi.
Kwa nini ungependa awe pale?
Kwa sababu mwanaume anapokuwa pamoja na wewe, na wewe unapata nguvu, unapata moyo, unaona kwa mume wangu kweli tupo pamoja na ana upendo na mimi.
Sasa kwa kufunga, nini kifanyike ili wanaume washiriki zaidi, hususan wakati mwanamke yupo mjamzito?
Wanaume tutambue umuhimu wa kushiriki na elimu zaidi iendelee kutolewa. Tunapopata elimu na kutambua kwamba ni muhimu kuwepo wakati mama anajifungua, tunampatia nguvu, unamback up, anafurahi, na vile vile tunajenga upendo wa mtoto ambaye yuko tumboni kwako baba. Anavyokuona tangu mwanzo ukiwa katika process za mwanzo, inaleta karibu sana na yule mwanao.
Kama ilianza ndoa tukaja tukaandaa tena kiumbe, basi zoezi bado linaendelea la kufuatilia kiumbe kile kinaishia wapi na anakuja kwa njia gani na salama pia. Kwa hiyo kuhamasisha vijana kwenda wanaume kushiriki kliniki ni muhimu sana.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea, wamesema tatizo kubwa ni wanaume hawana elimu, hawajui kitu kinachoendelea, wanaona kwamba ni vitu vya kawaida tu, mbona mtoto wa kwanza alizaliwa, tatizo hawezi kuwa kuna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ni elimu inafaa itolewe mara kwa mara, kuwahamasisha na kuwakumbusha ili wapate kuwajibika.
Ndio. Ili hata kuogopa ile kwenda kule kliniki, tusiogope tena tuende. Mimi nimegundua kitu. Kumbe kukataa kwenda kule, sisi kama shiriki inakuwa kama ni mtu unelima ukapanda mbegu unione ni chanua, ukaondoka ukakaa mwaka 6 alafu unakuja safari.
Unategemea nini?
Utakuta kila kitu mekauka.
Kabisa. Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wafanyeje?
Nawaambia hivi, tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo utatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi hapa ndani ya Morogoro, Ngaraijua utakuta tu hapo tumeweka ramani yetu kwamba atakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.